Hello, habari, karibu sana, karibu katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Kama kawaida upo na mwalimu wako Isa Hamis na Mtike. Kama ndio mara ya kwanza kufika katika channel hii, basi tafadhali usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ila kama ni mara yako ya pili, ya tatu na kuendelea, lakini huja subscribe na kuomba tafadhali uweze kutoa support, kihivyo uweze kusubscribe ili uweze kutupa nguvu ya kuweza kufanya hii kazi. Sasa leo hii naenda kuelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya nyanya, sabuni yetu ya kuogea. Sabuni ya nyanya pia ni sabuni ya tiba kwa maana inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Sasa hebu tuendelee kuangalia au kutambua jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni. Kuna hatua kubwa nne ambazo tunapaswa kuzipitia kwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Twende pamoja. Kabla darasa letu halijaanza, kwanza niweze kuambia kwamba kuna vitabu ambavyo tushaviandaa tayari, vinapatikana kama soft copy, kwa hiyo utatumia kwa njia ya email, WhatsApp na Telegram. Kwa hiyo ukihitaji utavipata. Kitabu kimoja hapo kinaitwa Usindikaji na Kanuni Zake, pia kuna kitabu cha Jiajiri Kwanza toleo jipya, pia kuna kitabu cha Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Hivi vitabu vyote vipo vinapatikana na vinakufikia kokote utakapokuwepo, uwe Mbeya, Mwanza, Kenya, Uganda, wapi unavipata. Hivyo kama utahitaji vitabu hivyo, basi unaweza kuja WhatsApp baada ya kubofya link iliyopo kwenye description, au ukachukua namba ambayo inatembea hapo, ukaweza kutupigia kuja WhatsApp ukapata huduma. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Karibu sana, twende darasani. Sasa unapozungumzia sabuni ya nyanya kuna hatua kubwa nne. Hatua moja hapo ni uandaaji wa caustic soda solution. Lazima tuandae caustic soda solution. Na tunapozungumzia, kama ni umeangalia video zangu mara kadhaa, tunapozungumzia caustic soda solution ni mchanganyiko wa caustic soda na maji. Kwa hiyo tunapochanganya caustic soda na maji tunapata mchanganyiko. Ukishayeyusha ili yale maji maji ambayo yanakuwa yanaonekana na yanakuwa na sifa ya kuwasha, sasa ndio ambayo inaitwa caustic soda solution, na ndio ambayo tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni za miche. Kwa hapa tutakuja kutumia moja kwa moja kwenye sabuni zetu za nyanya, sabuni ambazo zinaweza kutibu matatizo ya ngozi ikiwa labda vipele, harara hivyo. Kwa hiyo husika na mimi kuanzia hii hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Ukisha unachokifanya tayari una ndoo, lazima uwe na ndoo, uwe na mwiko, usisahau kuvaa gloves, kuvaa maski na kuvaa miwani ili kujikinga. Kama unavyojua tena hizi ni kemikali zinaweza kuathiri kwa leo au kesho. Kwa hiyo unachokifanya, unachukua ndoo yako, unaweka maji, ukishaweka maji unaanza kukoroga. Unaanza kuweka ile caustic soda huku ukiendelea kukoroga kidogo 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 hadi pale itakavyoyeyuka. Na kisha yeyuka unaenda kuiweka pembeni, itakaa kwa masaa yasiyopungua 24. Ndivyo utakuja kuangalia siku ya pili unafanyaje au kuchukua hatua ya pili. Hii ni hatua ya kwanza au ni siku ya kwanza. Sasa hatua ya pili tunakuja kudozi ile caustic solution. Kuna baadhi ya vitu tutadozi, kwa mfano ikiwemo labda sodium silicate itabidi tudozi na vitu vingine. Hivi vitu vyote vimeandikwa kwenye kitabu au waliopo darasani wanapata manufaa zaidi, kwa maana tunaelekezana kule kimsingi zaidi ili uweze kujifunza au uweze kutengeneza hivi vitu kwa ufasaha bila kutengeneza bidhaa ambayo labda inawasha au inachubua, bidhaa ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo na wewe ukihitaji, karibu sana darasani, au unaweza kujipatia kitabu chetu iko hapo Jiajiri, amini kitabu cha sabuni za tiba na kiwanda chake, ukaweza kusoma. Vina vipimo, vina namna ya utengenezaji hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa hiyo ukipata vile vitabu vyetu au kitabu chetu unakuwa full of package, yani kila kitu unaweza kukifanya hata bila mwalimu. Mwalimu utamhitaji tu for clarification, yani aweze kutoa vitu zaidi na zaidi, lakini utaweza kutengeneza kitu na ukatoa kitu bora. Kwa hiyo ukishapima hizi kemikali utakuja kuweka hadi pale, ukishaweka inabidi ukoroge. Kwa maana hii ni siku yetu ya pili au ni hatua ya pili. Utavipima vitu vyote, anza kwanza kuvipima kimoja baada ya kingine, kwa sababu hivi vyote vinawekwa kwa siku moja. Kwa hiyo utapima, baada hapo utaenda kudozi na utakoroga kama ilivyo kawaida, kama inavyoelekeza kwenye notes. Hiyo ni siku ya pili imeisha. Siku ya tatu ni siku ya uandaaji wa virutubisho vya nyanya. Tunaandaaje? Kwanza lazima uwe na nyanya zenyewe ambazo zishaiva. Hizo nyanya kwa maana tunasema usizimenye, yani usitoe ile cover la juu. Unakatakata tu vipande afu baadaye unaenda kublend. Kwa sababu hivyo hizi cover za nyanya nazo zina virutubisho ambavyo vinahitajika viweze kutumika katika sabuni na kuweza kufanya kazi katika ngozi zetu. Pia labda nikupe tu angalizo, lazima ufuate vipimo ili uweze kutengeneza sabuni ambayo iko bora zaidi.
Sema ukurupuke utengeneze sabuni ovyo ovyo, utatoa sabuni ambayo sio na utaathiri. Meanwhile unaweza kupata hasara kwa sababu product yako haitapendwa mtaani. Lazima utengeneze sabuni ambayo ni bora ili uweze kuuza. Sasa unakatakata hizi nyanya kutokana na kiasi cha sabuni ambayo unataka kutengeneza, kutokana na vipimo pia ambavyo utakuwa umeelekezwa kwenye darasa letu au kwenye kitabu. Baada ya hapo utaenda kublend nyanya zako. Ukisha blend tayari, kwa maana unaweka mule na blend, hakikisha inasagika vizuri tu, unapata rojo rojo kama tutakavyokuwa tunaona huko mbele jinsi inavyopaswa kuwa. Ukisha blend tayari, unaichukua ile unamiminia kwenye ndoo lako, au kama una kibeseni basi unaweka mule, kwa sababu sio kiasi kikubwa sana ambacho kinahitajika, kwa sababu hivi ni virutubisho tu. Kwa hiyo utaweka mule, baadaye utakuja kuchanganya na ile caustic soda solution ambayo tulishaiandaa siku ya kwanza kabisa kama unakumbuka kule. Kwa hiyo ukishaandaa hii caustic soda solution, baada ya hapo unaenda hatua ambayo itafuata, ambayo ni hatua ya mwisho, namna gani ya kuweza kutengeneza. Kwa hiyo twende moja kwa moja, twende bega kwa bega ili tuweze kuungana, tuweze kufanya kitu ambacho kipo bora zaidi. Labda tu nikwambie kwamba yapo madarasa yetu ambayo tunaendesha WhatsApp, na wewe ambaye unaangalia video hii, kama ulishawahi, kama upo darasani kwetu, basi unaweza kucomment hapo kusema yes, nipo katika darasa fulani, kwa mfano darasa la ubuyu wa Zanzibar, darasa la ubuyu wa vipande, darasa la mchanganyiko, labda sabuni za miche na batiki, darasa la ubuyu, vijora vya batiki, hivyo vyote ili tuweze kuwakaribisha wenzetu waweze kujiunga na sisi. Sasa siku ya mwisho kabisa, siku ya mwisho inahusisha utengenezaji wa sabuni ya nyanya yenyewe. Sasa kinachofanyika, lazima kwanza uchuje. Lengo la kuchuja hii caustic inabidi tuchuje ili kuondoa zile tunasema impurities, yani vile ambavyo havihitajika au makapi makapi yale yakae pembeni, ili tuweze kupata caustic soda solution ambayo iko yenyewe tu bila vitu vigumu vigumu au bila vitu vingine hivyo ambavyo havihitajiki. Kwa hiyo utachuja hapo, ukishachuja utaenda kuiangalia caustic solution yetu inastahili kutumika na sisi katika utengenezaji wa sabuni za nyanya. Tunaitambuaje? Lazima tutumie hydrometer kuweza kupima, na tunapopima kuna kiasi, kuna namba ambazo zinapaswa kufikiwa ili tuweze kupata kitu ambacho ni bora. Ukishapima tayari, unaenda kutengeneza sabuni yako, sabuni ya nyanya, kwa maana utachanganya caustic soda solution pamoja na hayo mafuta. Kwa hiyo utaweka katika chombo chako cha plastiki mafuta, afu baadaye ile caustic soda solution ambayo ina virutubisho vya nyanya utakuwa unamiminia taratibu taratibu, huku ukikoroga kwa haraka haraka ili ikoroge kwa uzuri, si ikatengeneza mapango mapango mle ndani katika sabuni, sababu usipokoroga kwa uzuri inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukishahakikisha umekoroga kwa uzuri kabisa kama inavyoonekana hapo, inabidi ukoroge ikorogeke vizuri. Wakati ushaandaa moldi yako, na katika ule mchanganyiko umeshaweka vitu vingine, labda ikiwa perfume, ukiwa na rangi, sababu perfume inatumika kukata ile harufu ya mafuta na kukata harufu labda ya virutubisho, kama labda vya nyanya vilikuwa na harufu fulani hivi, ile perfume inaenda kukata ile harufu mbaya na itabaki manukato ambayo yanavutia tuseme. Kwa hiyo hata mtu anapotumia ile sabuni katika kuogea ana feel comfortable, yani ile comfortability anakuwa nayo na kuweza wewe kuagiza order zingine na nyingi nyingi ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ukishachanganya vizuri mafuta na caustic soda solution ya virutubisho vya nyanya, hatua ambayo inafuata ni kuweza kuweka uji wako katika mold. Kwa hiyo utaweka mule. Ukishaweka tayari, hakikisha umekoroga kwa uzuri, umekoroga vizuri, umekorogeka, sije sabuni yako ikawa na mapango mapango, nasema inakuwa mapango sababu isivyokorogeka lazima iwe hivyo, kwa maana kuna spaces ambazo zinakuwepo katika sabuni yako. Kwa hiyo ishakuwa tayari umekoroga kwa uzuri na andaa mold kama nilivyosema, unaenda kuweka mule, unamiminia, una level juu pale, lazima ulevel, utalevel juu, afu baadaye utaacha. Baada ya masaa fulani itakuwa ikiwa masaa matatu mangapi, inategemea na wingi wa sabuni yako, itakuwa tayari imeshakauka. Kwa hatua ambayo itafuata baada ya kukauka sabuni yako ni ukataji. Nikukumbushe tu wewe mtazamaji, kama bado hujasubscribe, kama unahitaji madarasa yetu ya WhatsApp, karibu sana. Na kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo ili tuweze kuondoka pamoja na video ambazo zitafuata uweze kupata notification na kuweza Kupata kuangalia nini kipya kimejiri ili uweze kujikwamua kiuchumi, uweze kujiajiri, uweze kujiongezea kipato. Karibu sana, asante. Ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Hiyo ndiyo sabuni yetu ya nyanya tunakata hapo kama unavyojionea. Hivyo ni rahisi tu, ila ukiamua kucomplicate kila kitu kinawezekana, ila urahisi upo. Kwa mafunzo zaidi, karibu sana WhatsApp uweze kuungana na sisi katika madarasa yetu mbalimbali, uweze kujifunza, uweze kutengeneza, uweze kujiajiri na kuajiri wengine. Karibu sana darasani. Ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike.